Waqalat alyahudu wan-nasara, na wakasema Mayahudi na Wakristo, nahnu abnaullahi, sisi ni watoto wa Mungu, wa ahibbauhu, na isitoshe sisi ni vipenzi vyake, sisi ni wanawe na sisi ni vipenzi vyake. Kwa hivyo tutakalofanya duniani, mwana akinyea kiganja kikatu kinakoshwa, tutasamehewa, tutabembelezwa, tutadekezwa, kwa sababu Mungu ni baba yetu. Kwa hivyo walikuwa wanadeka katika ulimwengu kwamba labda na vyote vilivyomo mbinguni mali ya baba yao, na waliobakia wote ni watumwa tu wa Mungu, wao ndio watoto, kwa hivyo wafanye wanavyotaka. Wakasema maneno haya kwa kutamba kabisa, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Mungu na ni vipenzi vyake. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibu, qul, sema, falima yuadhibukum bidhunubikum, basi mbona anakuadhibuni kwa madhambi yenu mnapofanya? Kama nyinyi mnajiona kuwa ni vipenzi vyake, mbona makosa mnapofanya anakuadhibuni? Na historia imeonyesha kuwa mliangamizwa na mlitiwa adabu mbalimbali katika historia, vitabu vyenu inathibitishwa hivyo. Sasa ingekuwa wanawe, mtu wanawe anawaangamiza na vipenzi vyake mtu anaviangamiza. Qul, sema waambie, falima yuadhibukum, kwa nini anakupeni adhabu, bidhunubikum, kwa makosa yenu, ikiwa nyinyi vipenzi vyake. Bal antum basharun mimman khalaqa, hapana, nyie ni watu tu miongoni mwa aliowaumba kama alivyotuumba sisi na nyie kakuumbeni. Msijinyanyue sana mkajifanya nyie bora kuliko wengine wote. Nyinyi watu na sisi ni watu, tunatakiwa tuishi duniani hapa kwa nidhamu na utaratibu, na tukikosea tutatiwa adabu tu, hakuna kudeka. Kwa hiyo Mayahudi walideka sana, na mpaka leo wanadeka na wanataka kujifanya wao katika dunia ni bora kuliko mtu mwingine yote. Wengi wao mpaka leo akili hiyo wanayo, ya kuwa wao ni bora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Yaghfiru liman yashau, atamsamehe anayetaka kusamehewa akitubu. Wa yuadhibu man yashau, na atamwadhibu anayetaka kuadhibiwa kama atang'ang'ania dhambi. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu anavyoendesha mambo yake. Hakuna cha kusema hawa ni wanangu, hawa ni vipenzi vyangu. Kanuni yake, ukirudi ukatubu baada ya kufanya makosa atakusamehe, uking'ang'ania dhambi atakuadhibu. Hakuna jengine, hataki mchezo. Kwa hivyo msije mkajidanganya wala mkadanganya wenzenu kwamba Mungu anadekeza. Hadekezi mtu, yeye ni haki na uadilifu tu ndo tabia yake. Kwa hivyo yaghfiru liman yashau, atamsamehe anayetaka kusamehewa kwa kutubu. Wa yuadhibu man yashau, na atamwadhibu anayetaka kuadhibiwa aking'ang'ania na dhambi. Na isitoshe, walillahi mulku samawati wal ardi, na ni ya Mwenyezi Mungu mamlaka ya mbingu na dunia, wama bainahuma, na vilivyo baina yake, vyote ni mamlaka yake. Nyinyi na mali zenu bado ni mamlaka ya Mungu, kama ilivyokuwa kila kitu kinamilikiwa na Mungu. Msijifanye wanawe na vitendo vyake mkajifanya nyinyi watu tofauti. Nyinyi mnamilikiwa na Mungu kama kinavyomilikiwa kitu kingine chochote. Walillahi mulku samawati wal ardi, na ni ya Mwenyezi Mungu mamlaka ya mbingu na ardhi. Wama bainahuma, na vilivyo baina yake. Wa ilaihi almasir, na kwake ndio marejeo ya kila jambo. Vitu vyote vinarudi kwake, na baada ya kufa sote tena tunarudi kwake. Hakuna atakayekaa nyuma asirudi kwenye wito wa Mwenyezi Mungu. Huo ndio msimamo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametakiwa utoe baada ya kuambiwa qul, kuondokana na zile fikra za kudeka na kujiona ni vipenzi viteule vya Mungu, basi sisi hatuadhibiwi. Fikra hii inaonekana ilikuwa fikra ya Kiyahudi kama ilivyoelezwa katika Qur'ani na baadhi ya wale manasara hasa wakati ule wa zamani, lakini inaonekana mpaka leo baadhi ya watu wanazo fikra hizo. Sisi tumezikuta hata katika baadhi ya nchi za Kiarabu. Shia mtu anaona akazaliwa Maka au Madina basi atakwenda peponi tu hata kama hasali.
Wako watu wanafikiri namna hiyo. Asema wahi wote umeteremka hapa Maka na Madina, nyie mnahangaika tu huko. Kwa hivyo nadhani yeye kwa kuwepo pale Madina na kwamba kazaliwa pale, basi labda atakwenda peponi kwa kuwa yeye kazaliwa tu Madina. Fikra mbovu, si fikra ya Kiislamu, wala hakuna kundi lolote la Kiislamu linalotetea fikra hii kwa bahati nzuri. Lakini wako watu mmoja mmoja wana mawazo ya ajabu sana. Hata sisi baadhi ya watu wa Zanzibar, kuna mtu anafikiri kwa sababu kazaliwa Muislamu au kwenye ukoo wa watu watukufu, basi atakwenda peponi tu bila vitendo vyovyote vile, ambao ni ujinga. Mungu hafanyi upendeleo, anapima kwa vitendo vya mtu. Kwa hiyo kuna fikra za Kiyahudi hizi zinaweza kuingia katika baadhi ya vichwa hata vya Waislamu. Tutahadhari na fikra namna hiyo.